Tunashukuru sana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kutupa cheti cha usajili. Sisi kama taasisi ya wanahabari ambao tunafanya usaidizi wa jamii za pembezoni, tutahakikisha tunatumia usajili huu kuweza kuzifikia jamii za pembezoni. Tunajua za changamoto nyingi, kuna migogoro ya ardhi, kuna masuala ya haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo kwa kupitia chombo hiki cha habari cha mtandao, tunaamini kabisa wigo wa utoaji wa habari utakuwa mkubwa, na kwa sababu sisi tuna wanachama karibu nchi nzima, basi wanachama watapata fursa ya kutoa habari zao na kuchangia mambo mbalimbali kuhakikisha wanasaidia hizi jamii za pembezoni. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa kuanzisha utaratibu mzuri wa kusajili. Sisi tunaamini sasa tumekuwa ni miongoni mwa taasisi za kutoa huduma za habari kupitia mitandao. Wito kwa wanachama wa MAIPAC ambao wengi ni waandishi wa habari ambao wametapakaa karibu nchi nzima ni kutumia jukwaa hili la habari za mtandao la MAIPAC kufanya habari nyingi za utafiti, habari nyingi za uchunguzi ambazo zitasaidia kutatua matatizo au changamoto ya jamii za pembezoni. Tunaamini kabisa jamii hizi zinataka zipate msaada wa misaada aina mbalimbali. Kwa hiyo waandike habari nyingi za uchunguzi, waende vijijini, waandike changamoto za jamii, lakini vile vile waandike habari ambazo zinaleta suluhisho kwa jamii. Ni jinsi gani sasa wanaweza zikabadilika jamii. Kuna masuala ya mila na desturi ambazo baadhi ya mila zimepita na wakati, basi watusaidie kutumia jukwaa hili basi kuelezea hizo mila ambazo zimepita wakati ziweze kuachwa. Lakini jamii zina mambo mengi mazuri, waweze kuyaainisha mambo mazuri, ikiwepo swala zima la utunzaji wa mazingira, vyanzo vya maji na misitu. Kama unavyofahamu, tupo katika programu ya au tupo katika mradi wa utunzaji wa mazingira kama maarifa ya asili ambao unadhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la UNDP kupitia programu ya miradi midogo. Tumeona kabisa kwamba kuna fursa nzuri ya hizi jamii kuendelezwa katika swala zima la utunzaji wa mazingira kwa kutumia maarifa yao ya asili. Kama unavyofahamu, dunia hivi sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tumeona kama maarifa ya asili yakitumika vizuri, basi itakuwa suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni kweli kwamba wanahabari wengi wamekuwa wafanya habari za vijijini, wanafanya habari nyingi za mjini. Sisi wito wetu ni kwamba wanahabari sasa waende vijijini, waandike habari nyingi za vijijini. Kuna mambo mengi sana vijijini. Kuna wakulima huko wanafanya vizuri sana lakini hawajulikani. Kuna changamoto za wakulima nyingi lakini hawajulikani. Kuna wafugaji huko na mifugo mingi lakini hawajulikani. Lakini kuna changamoto za wafugaji wengi wengi hazijulikani. Kuna jamii kama Wahadzabe wenyewe wanaishi kwa kula matunda na mizizi. Wako wengi wana changamoto nyingi lakini watu hawajui. Kwa hiyo sisi kama wanahabari twende vijijini tukaandike hizi habari za jamii hizi, na MAIPAC Media Tanzania ni fursa kwa wanahabari.
Kwa majina naitwa Oliver Damian Mtweve, ni afisa dawati ya jinsia MAIPAC. Napenda kuwashukuru TCRA kwa kutupatia leseni ya kutoa huduma za habari kwa njia ya mitandao. Hii ni fursa kubwa sana na tunawashukuru sana TCRA kwa sababu itatusaidia kupeleka habari kwa njia tofauti tofauti vijijini, hasa sehemu za pembezoni kama tunavyofanyia hapa ofisini kwetu Longido, Ngorongoro. Leseni hii itatusaidia kutoa elimu tofauti tofauti za masuala ya kijinsia, kupunguza ukatili wa kijinsia, kupunguza ndoa za utotoni, kutoa elimu tofauti tofauti za masuala ya kijinsia kama kupunguza ukeketaji na kuondoa kabisa katika jamii zetu za pembezoni. Hivyo tunawashukuru sana TCRA sisi kama MAIPAC.